Tunaanza na taarifa ambapo zaidi ya familia 3,600 wanatarajiwa kunufaika kupitia mradi wa Oluoch Kimira katika eneo bunge la Karachuonyo, kaunti ya Homa Bay. Akizungumza katika hafla ya kuzindua mradi huo, katibu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki waliwarai wakazi kuchukua fursa hiyo kubadilisha maisha yao ikiwa ni mojawapo ya ajenda nne kuu za serikali. Eneo la Karachuonyo kwa muda sasa limekuwa likiathirika na ukame na mpango huu wa unyunyizaji maji utasaidia kuimarisha uchumi wa eneo hilo.
It is one of those projects that we are seeing as a ministry that is translating directly to enhancing the livelihoods of the communities. One of those farmers that we talked to has actually said he has managed to take his children to school because of this particular project.
All the major works, which includes the irrigation intakes, the two irrigation intakes, the main canals, which are 59 kilometers long, branch canals, 10 night storage reservoirs, are all complete.
To ensure that the project is completed within the right timeline. We are actually happy that the project is finally going to come to an end in terms of completion, but we are calling on the government still to ensure that the speedy completion of the same.